Naitwa Samson Monga Mabere, nimewahi kuwa kiongozi katika vijiji hivi. Mimi kwa mawazo yangu mimi naona kiongozi huyu aliyopo anatosha sana. Wengi wamezungumza hapa, wametaja hizo kazi alizozifanya, kila kijiji kinafahamu, kata nzima. Siamini kama kuna mtu ambaye haelewi alichokifanya, labda ni mtu ambaye ni wa ajabu. Tuingie kwa mheshimiwa anayegombea ubunge. Huyu ni mtu ambaye hata sio mtu wa kujadili. Kwa mheshimiwa rais ndio usiseme. Sasa mimi kurudia haya mambo mimi naona isingekuwa vizuri, kwa sababu ukirudia rudia sana inakuwa ujumbe wangu mzito ni kwa wananchi wa rika zote mbili, zote, wakubwa, wadogo, vijana, zaidi hasa kwa vijana, kwa sababu hao vijana ndio wahusika zaidi katika mambo. Tujitahidi kupiga kura. Kitu kitakachoamua ya mambo ni kupiga kura. Uwe na kadi, uwe umejiandikisha, uwe na jina, upige kura kwa wingi huyu unayemhitaji. Kwa mawazo yangu mimi naona anayetosha ni huyo Maro Chacha Maligiri, ubunge, Mheshimiwa Mwita Waitara naibu waziri, urais, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mawazo yangu ni haya, na ningependa wote tuungane kufanya kazi hiyo.
Kwenye uchaguzi wa mwaka 1995 wakati baba wa taifa akiwa hai alisema kwamba Watanzania wanahitaji mabadiliko. Wasipoyapata ndani ya CCM watatafuta ndani ya CCM, lakini mabadiliko hayo wananchi tunaona sasa yamepatikana ndani ya CCM kupitia kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano John Pombe Magufuli na kupitia kwa diwani wetu Marwa Chacha Maligiri. Wakati Marwa Chacha Maligiri anaingia kwenye udiwani, natoa mfano tu, kwenye kijiji cha Nyasalicho tulikuwa na madarasa 7. Hapana, tulikuwa na madarasa 6, lakini sasa hivi tuna madarasa 13. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo nafikiri hata vijana wetu walikuwa wanatumiwa sana na vyama vya upinzani kuwadanganya danganya, lakini vijana nao naona wamekwisha badilika. Kwa mimi nafikiri tunaomba vijana wetu wafanye kampeni za kistaarabu, hatutaki vita, tunachohitaji ni maendeleo.
Lakini Mheshimiwa wetu Rais John Pombe Joseph Magufuli ni mtu ambaye ameleta usawa ndani ya vijana. Mimi ni wasihi vijana wenzangu, hasa wale ambao tunalingana nao, kwamba tusiwe watu wa kufuata mkumbo. Hawa watu watatu wanatutosha. Kuna kauli moja tunatumia, kama huwezi kupambana nao ungana nao. Kwa wale ambao kidogo wameenda shule tunasema if you can't fight with them join with them.
Mimi kwa jina naitwa Mwita Mawa. Mwita Mawa Siaga ni mwenyeji wa hapa, lakini naomba chama chetu kiendelee kutawala miaka yote, miaka hata ikifika hata milioni 99 milioni na 800 na kitu, maana chama chetu kinatawala kwa amani.
Hivi unangoja nini? Wajanja wote wa mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Wewe tu. Basi ondoa shaka. Ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyutwi Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 70 tu, na huu ndio wakati wa kumiliki na wa kutimiza ndoto yako kwenye maisha yako. Mradi wetu uko Vikindu maarufu kiwanda cha plastic katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huku huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu, na bila kusahau barabara zinapitika kwa masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 mpaka 50, na huku bei zetu ni nafuu kuanzia shilingi 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili, bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10. Suyutwi Link Tanzania, miliki kiwanja cha ndoto yako.